Rekodi sasa. Tutakwenda na mwimbaji 17 tenzi na ni wokovu, kama vile maombi yetu. Mungu atusaidie kwa neno ambalo tunaenda kulisikia. Tutakwenda kuimba mwimbaji. Ukae nami giza imefika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, ukae nami, ukae nami, giza imefika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe kae maisha yangu ni mafupi sana, uzuri wa dunia utakwisha, kuna machozi kufa ukuchi, wewe Mwokozi wangu kae nami, unionyeshe msalaba wako, nione nuru yako kati iyo, na nikiishi au nitakufa, wewe Mwokozi wangu kae, unionyeshe msalaba wako, nione nuru yako kati iyo, na nikiishi au nitakufa, wewe Mwokozi wangu, nakuhitaji, nakuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda wote, katika Soma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamuweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amen. Tunaomba. Baba, wewe ndiye mti wa uzima, Kristo neno la wakati. Ulisema maadamu Adamu nao wangelienda kukula, Baba, mti ule wangeishi milele, lakini uliwaprive ili kwamba wasiuguse, maana wameshajichafua. Hiyo yote ilikuwa ni plani yako, kujua kwamba Baba huu utakuja tena katika umbo lingine la mwanadamu kwa ajili ya kuokoa jamii ambayo tayari iliweza kuasi neno lako. Tuko hapa Baba, neno lako limesomwa, tumeunganisha herufi kwa sababu ya shule ambayo ulisema ndiye adui wa kwanza wa wewe Mungu, lakini ulituambia twende shuleni na inatusaidia kwa sababu ya kusoma neno lako. Basi Mungu wetu tusaidie muda ambao tutakaokuwa nao kwa ajili ya kumega mkate, tujalie neema yako ituzunguke mwanzo kama vile mwisho. Pia watakao kwenda kuisikia neno hili likawabadilishe na kuwapa nguvu na imani kamilifu katika kutetea neno lako popote pale wanapokwenda. Maana ulisema Mkristo anakuwa popote pale anapokwenda, jalishi awe katika watu wengi au awe baba peke yake. Maana wengi sasa hivi wanafikiri wakisafiri peke yao, wanafikiri Mungu kwamba haoni. Kiumbe kile kiko pale kinaangalia kila unachokwenda ukifanya. Tusaidie, uwe pamoja na sisi mwanzo kama vile mwisho katika ibada ya leo, kwa jina Yesu Kristo, amen. Ngoja nikageuze hapo, wanasogea sana huko. Afadhali hapo. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea na somo yetu ya kitabu cha Mwanzo kama jinsi tulikianzia hapo tena Jumapili. Leo tunaendelea. Nilisema kwamba sisi tunarudilia kwa ile somo ambayo tulikuwa nayo, tulianzaga mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tulianza hii somo ya kitabu cha Mwanzo, na hivi tunarudilia tu, tulikuwa tushakuwa kwenye somo ya sura ya 3 ya Mwanzo ya uzao wa nyoka, lakini Mungu akawa anaongoza vingine, tukaingia kwenye mambo mengine hadi leo tena tunarudilia kwenye somo yetu ya Mwanzo. Na ndio maana juzi nilisema kwamba sitaingilia kindani ndani sana kwa sababu tumeshaviona, ni kurudilia rudilia juu juu ili tuweze sasa kuingia kwenye uzao wa nyoka. Sawa? Na hii somo hii mafunuo hii niko mbele zenu na mbele za Mungu, nilianza kuziona ndio tuko kambini. Ndio kwa nilianza, wakati nilikuwa nikisoma maelezo ya nyakati saba za kanisa, nilienda zile siri niliona, tutaziona kisi na bana nyuzi sema. Nikaziona, nikakaa kimya, nikasema ndio na wiki siku yenye amefikia hivi. Nikaviacha kwanza. Nikasema Mungu mwenyewe siku yenye ataamua ndio depuis tuko Nyarugusu nikaanza kuvisoma. Nilishangalaka na mimi nikasema inawezekanaje? Nikaona nisioji kwenye neno la Mungu kwa sababu hawakuwagi wanaoji Mungu. Nikasema hivi gisi bado tunaona na mimi ni magumu, na viacha kwanza hivi. Na viacha kwanza hivi. Lakini sasa ufira mezire gisi unasoma hapo, unasoma hapa, unapata connaissance ya kitu fulani. Kwa sababu hata Branham kuna wakati alikuwa anasoma vitabu vya historia vya wengine, kufanya maliezo na nini.
Tulikuwa tunasikia hata vitabu vya wengine kisi wanasimulia uzao wa nyoka, lakini kuja kuangalia yenye Branham alifunua sasa ya kweli kweli ikawa ni tofauti. Bwana tusaidie sana. Sasa hapa tumetoka kusikia Biblia yenyewe ndio imetuambia kwamba ndipo Mungu akafanya mtu kwa mavumbi. Sawa? Na Biblia inavyosema, ngoja nichukue huko kwenye tablet. Haraka haraka hapa ni Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7 inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nini dogo? Huo kidudu ni nini sasa? Ikishakuwa ibada ndio mnaanza vurugu ya nini? Uliivalia nini hiyo nguo? Na unajua kwamba haiko sawa. Huyo asianguke huyo. 8 inasema hivi, tusikie vizuri, kingali mu Biblia hivi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ule mtu wa Mwanzo 2:7, si ndio kile tuliona juzi? Yaani ni watu hao wawili tofauti. Ule tufanye mtu kwa mfano wetu alikuwa ni mtu wa roho ambaye nabii alituambia ni teofania. Sawa? Yule mtu yule asingechukua jembe na kulima. Ndio nabii alisema. Na hata hivyo, na ndio tena Biblia inavyosema huko. Ilibidi sasa aingie katika mwili wa udongo sasa ili afanye nini? Alime ardhi. Lakini yule mtu wa kiroho, ule Adamu wa roho mwenye alikuwa na mwanamke ndani yake, alikuwa na utawala juu ya samaki na ndege wa angani na wanyama wa tambaa, chochote kilichokuwa hapa duniani Mungu alikuwa anampa hayo mamlaka. Nabii akasema sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyoongoza muamini wa kweli siku hizi. We. Sawa? Nani nasema hivi? Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Ndio shamba ya Edeni. Kwa hiyo Edeni ilikuwa ni sehemu, eneo au tuseme nchi fulani. Akamuweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kule Edeni kule kuelekea mashariki mwa Edeni ndio kwenye Mungu aliwatengenezea nini? Shamba. Unasikia vizuri? Ni kama si hapa tuko Marekani. Sawa? Si ni Marekani, lakini tuko New York. Si New York hii, lakini tuko wapi? Syracuse. Unaona? Syracuse wapi? Park Street. Barabara ya Park Street. Sawa? Na nyumba kadhaa na namba ya nyumba hivi na hivi. Ndio kwenye na yeye Mungu alitengeneza shamba la Edeni. Kuko Edeni na shamba la Edeni. Unasikia? Edeni ilikuwa tuseme kama vile nchi ama mkoa. Sasa mule mkoa wa Edeni ndio Mungu akafanya nini? Akawatengenezea nini? Shamba la Edeni kuelekea wapi? Mashariki. Sawa? Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Mwile ile shamba Mungu ndo akachipusha nini? Miti. Na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Siku nyingine ndo tutakuja sasa kuingilia hapa sasa. Tutakuja kuona hii miti miwili ni nini. Wewe basi nitakufukuza. Unaanza fujo hivyo. Mapepo yako wewe.
Hii siku nyingine Mungu akitupa nafasi tuone miti miwili, kwa sababu si ndio kwenye kulianza hii ndio kulianza kutokea vitu kama hivyo vya kuanza kuongea na kuanguka na nini mshamba la Edeni, si ndio hivyo eh? Ndio ndoko ya kulitokea uzao wa nyoka. Hapa hivi hakuyakuwa zambi na yule mtu wa roho na huyu mtu ambaye alikuwa ni udongo. Wewe toka pale, toka, toka hapo, simama, toka hapo na pepo yako wewe, toka hapo na ukarabusi wako nguo ungoe, nitakunyorosha wewe. Bila kukawia, ngoja tusome nabii, muda wetu tunaenda. Tunasoma kwa nini sisi madhehebu, kwa nini sisi si madhehebu, tarehe 20 na ngapi? Kwa sababu hii ni jumbe ambayo alizihubiri siku moja, nafikiri uzao wa nyoka na kwa nini si madhehebu. Nafikiri ni ujumbe mmoja ambao alihubiri siku moja, kama sikosei. Kwa nini sisi madhehebu? Tarehe 27 mwezi wa 9 58, paragrafu ya 144 na 145. Nabii anasema hivi, 144: mimi sihusiki katika kuliweka mle ndani. Mimi ninawajibika kuambia kwamba liko mle ndani. Mnaona? Mnaona? Nasikia Branham anasema kila ambacho kiliandikwa mu Biblia sio yeye ambaye aliyekiweka mu Biblia, lakini yeye anawajibika kuwatolea watu kile ambacho kiko ndani ya Biblia na kuwaambia kile ambacho Biblia inasema. Kwa sababu wengine walikuwa wanafikiri labda Branham anaundaunda vyake vyenye haviko mu Biblia. Akasema hapana, mie sihusiki na kile ambacho kimeandikwa mu Biblia, lakini nina wajibu wa kukisema kwa sababu viko ndani ya Biblia. Na sie leo hatuna vingine vyetu vyenye tutaweka, kwa sababu Biblia tayari imeshasema, Branham ameshasema. Sisi ni kuenda kuchukua na kurudilia yale ambayo yeye alisema. Tunasikia vizuri? Sasa 145. Je, mlipata kujua? Sasa sikilizeni enyi wanawake. Hapa alikuwa anaongelea kuhusu wanawake watii waume zao na kila kitu. Sasa ndo akaambia watu, mimi sihusiki, sio mimi mwenye niliviweka mu Biblia, ni Biblia ndio ilisema kwamba wake watii waume zao na wakupewa ruhusa ya kufundisha mkanisa, wakae kimya katika utulivu. Sasa sikilizeni enyi wanawake, ninyi wanawake wa Kristo wazuri na wenye haki, ndiyo kitu kizuri sana ambacho Mungu angeliweza kumpa mwanamume, kama sivyo angempa kitu kingine tofauti. Nasikia? Baada ya Roho Mtakatifu, kitu ambacho kinaweza kumfanya mwanaume atulie mnyumba na awe na akili timamu na aonekane iko mwanaume ni mwanamke nani mzuri, Mkristo. Nasikia? Ili frere aonekane iko frere kabisa, Mkristo wa kweli, chimbuko ni mke wake. Tunasikia vizuri Branham anavyosema. Branham kama alikuwa anatambatamba, anaenda anazunguka, anahubiri ngambo na ngambo, mwenye alikuwa anamfanya awe vile ni kwa sababu Mungu alimpa mke Mkristo ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu, mwenye alijua nafasi yake. Kwa sababu kama Meda angelimtaliki, Branham alisema kwamba angetoka wapi? Kumibari. Tunakumbuka? Nabii anasema kama kungelikuwa kitu kingine Mungu angempa, lakini Mungu hakuona kitu kikubwa kwa kumpa mwanaume Zaidi ya mwanamke mzuri. Sio mwanamke tu, mwanamke mzuri Mkristo. Kwa sababu wengine wanaolewa, wanaoa, lakini sio wanawake. Hatuko huko. Naam Bwana, unaona? Mwanamke hata hakuwa katika ule uumbaji wa asili. Si ni kweli? Je, mwanamke aliumbwa kama Adamu? Hapana. Lakini sasa alikuwa ndani ya Adamu. Lakini ile ya kusema kwamba Adamu aonekane hapa na mwanamke naye aonekane hapa haikufanyika. Kama jinsi Mungu alivyoumba wanyama na ndege. Kwa mwanamke haikuwa hivyo, lakini yeye alikuwa sous-produit. Alikuwa yuko ndani vile jinsi Adamu alivyoumbwa na yeye alikuwa ndani. Sasa kuwa kwake ndani hakumaanishi kwamba eti aliumbwa kama jinsi Adamu alivyokuwa. Hapana. Hakuumbwa vile kwa sababu kama ni hivyo, yani angeliumba Adamu hapa na Eva hapa. Sasa Mungu hakufanya vile. Alifanya ndani ya huyu mtu mmoja ndio mkawa na ile nyingine roho ya kike. Sawa? Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke hakukua katika ule uumbaji wa asili. Kwa sababu gani? Branham anatoa sababu. Kwa sababu alijua kwamba mwanamke ataanguka sehemu zingine, nabii anasema hivyo. Ndio maana hakutoka katika asili. Kwa sababu alijua mwanamke ataanguka. Yeye ni zautuka. Mwanamke si kitu kilichoumbwa cha Mungu. Yeye ni zautuka la mwanamume. Sous-produit, yani ndo zautuka, sous-produit. Yaani ni kitu ambacho kilitoka kwa kitu kingine, ni mtu ambaye alitoka kwa mtu mwingine. Dogo, angalia huko. Achana na vidole. Uko na akili gani wewe? Mungu alimuumba mwanamume akiwa mwanamume na mwanamke pia. Tuliona hiyo? Ndipo akawatenganisha, na baada ya mwanamume kuwa ameishi. Sikia sasa. Tusikie vizuri. Mungu alimuumba mwanamume akiwa mwanamume na mwanamke pia. Si ndio hivyo? Ndipo akawatenganisha. Na baada ya mwanaume kuwa ameishi duniani na kuwapa wanyama majina na kuishi hapa kwa muda mrefu. Sawa? Mwanaume aliishi hapa duniani muda Hapa alikuwa ashakuwa wapi?
Mrefu.
Alikuwa bado ni ile roho mwenye anamiliki wanyama ama aishakuwa ndani ya ule mwili wa udongo?
Roho.
Eh?
Roho.
Alikuwa roho.
Naenda
Ngoja tusome maandiko. Hatutaenda mbali, tuangalie kama ni pale alikuwa ashakuwa roho ama aje. Sikia. Mwanzo 2:15 inasema hivi. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu. Mtu gani? Si ule wa udongo. Twende polepole. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mwenye atalima ni nani?
Mtu.
Eh?
Huyo mtu.
Mtu gani? Ni ule wa roho ama wa mwili?
Wa roho hapana, wa mwili.
Wa mwili. Kwa sababu hapa si ndio tulisoma Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu. Sawa? Wala Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunaona ndio mwenye alianza ambiliwa. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Si ndio ile alituambia nabii, baada ya Mungu akaanza mpitishia wa ng'ombe, ng'ombe jike, ng'ombe dume mbele yake. Vile giza alikuwa anawapitisha na Adamu ndio aliwa, ndio maana nilisema kwamba kobra na vinini vyote mwenye alitoa majina ni Adamu. Vyote ambavyo viko hai hapa vyenye unajua, Adamu ndio aliwapatia majina. Mungu ndio alimpa hayo mamlaka. Unasikia?
Mm.
Sasa huyu nabii anasema huyu mtu aliishi hapa miaka siku nyingi. Mwenye aliishi hapa miaka mingi ni nani? Ni huyu huyu wa udongo huyu. Ndio mwenye aliishi hapa miaka. Aliishi hapa kwanza yeye peke yake bila ya kuwa na msaidizi. Hii yote miaka akaona hata hakuna kitu. Bwana Mungu akaona vema, si vema mwanaume akae peke yake. Ndio akamtengenezea nani?
Mm. Msaidizi.
Msaidizi. Tunaelewa nabii?
Mm.
Ndio hapa nabii anasema hivi. Ndipo akawatenganisha,
Mm.
na baada ya mwanamume kuwa ameishi duniani na kuwapa wanyama majina. Unasikia?
Mm.
Unasikia Branham anamalizia, mwenye aliwapa majina ni ule wa mwili. Ndio mwenye aliwapa, wewe utaitwa simba, wewe utaitwa njiwa, wewe utaitwa kuku, wewe utaitwa jogoo, wewe utaitwa hiki, utaitwa hiki.
Mm.
Baada ya ile yote ile, baada ya kuwapa majina, na yeye akasikia upweke kwamba hakuna vitu vyenye vinafanana na yeye. Niko naona viwili viwili vya wanyama vinapita pale.